Na kunisafisha kabisa katika jina la Yesu. Mwambie Bwana unitakase kwa damu yako. Paza sauti yako, mwambie Bwana akutakase. Inua sauti yako, sema maneno ya kuomba msamaha na utakaso mbele za Bwana. Inua sauti yako, mwingine hata aisikie. Paza sauti yako, jifunze kupaza sauti. Bwana, naomba unisamehe. Bwana, ninaomba rehema mbele zako. Angalia hatia zangu Bwana, angalia makosa yangu Bwana, angalia uovu wangu Bwana, angalia Bwana kila namna ya machafu niliyokukosea, kila namna ya uovu niliyokutenda. Ninaomba rehema zako, ninaomba damu yako, ninaomba utakaso wako. Nioshe kwa damu yako Yesu, shusha utakaso wako Bwana. Bwana, shusha utakaso wako katika jina la Yesu. Funika macho yako. Kuna watu wako hapa wanateswa na roho ya hofu, lakini hiyo roho ya hofu imeambatanishwa sana na jambo ninaloliongea hilo. Hebu ninaomba mwingine ana mateso na udhaifu usiokwisha, sio vitu vya kawaida. Hebu ninaomba pale ulipo, nataka nitamke hiyo neno juu ya mtu huyo. Kuna watu mpaka wanakosa usingizi. Huwezi kujua mmeo alilala na nani baada ya ndoa yenu. Kuna mambo yanatokea hujui ni kwa sababu gani. Kuna vitu tunapaswa tuombe rehema mbele za Bwana. Hebu ninaomba inua mkono wako juu. Unajua nimeongea mambo mazito ambayo sikutaka kuyasema, nimelazimishwa na Bwana kwa sababu ya mpango alio nao kwa ajili yako. Hebu kama uko hapo unahitaji nikuguse kwa sababu ya neno hilo, ninaomba sogea hapa mbele. Kuna wengine mioyo mpaka inahukumiwa kwa sababu ya mateso wanayopitia. Sio wote, lakini kuna watu fulani hapa, ni wachache, lakini kuna vitu fulani ambavyo vimeshika maisha yao. Inua mikono yako juu. Simama, sogeni kule, simama kule. Inua mikono yako. Wengine inua mikono yenu huko, wengine utapokea tu kwa imani. Mungu, ili tatizo bado naendelea nalo wiki hili lote. Kuna watu watafunguliwa katika mateso yao mengi. Hebu wote nataka tukiri maneno haya. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, naomba unitoe juu ya maagano yote yaliyoshikilia maisha yangu, maagano ya laana, maagano ya magonjwa, mateso yasiyokwisha. Naomba uniponye Bwana, naomba uniponye Bwana. Ee Yesu, naomba rehema. Funika macho yako.
Yes, Lord. Oh, Jesus.
Oh, Jesus.
Mwana wa Daudi. Oh, Yesu.
Kuna kitu ambacho mashetani wamefunga watu. Kila ukiita Mungu huoni majibu, kwa sababu kuna watu wamekushikilia kwa damu zao za hatia. Naomba watu wasimame nyuma ya hawa watu. Naomba simameni nyuma ya hawa watu. Iko nguvu isiyo ya kawaida hapa. Leo naongea na kuzimu iliyoshikilia maisha ya watu hawa. Kuzimu iliyomeza watu hawa. Na kupeleka damu ya Yesu kule mlikofunga maisha ya watu hawa. Wengine ni mapepo yameshikilia akili za watu hawa.
Ninakutoa. Leo ninakutoa. Leo ninakutoa. Leo ninakutoa. Kuzimu imemeza huyu mtu. Achia mara moja. Leo anatoka huko. Beba juu. Beba juu. Tapika huyo. Tapika.
Wengine mwe kwenye hali ya maombi, tuendelee kuwa kwenye hali ya maombi, endelee kuwa kwenye hali.
Tapika. Kuzimu, kuzimu, kuzimu. Angalia majini yamekaa kwenye kiuno. Piga. Choma haraka. Choma haraka. Choma haraka. Nafanya vita hapa. Mwache, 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 mlete, sogeza, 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 mkamateni wanaume kama. Kamata, kamata, kamata hao. Kila mapepo yaliyoshikilia hapo. Msimamishe, msimamishe. Msimamishe. Mmeshachafua hali hewa. Hali hewa ya kuagiza. Piga mtu huyo haraka. Piga huyo. Jesus. Piga huyo mama. Tapika. Choma kama mtu. Mwacheni mtu huyu. Mwacheni haraka. Mwacheni haraka. Tapika huyo. Piga. Leo natamka kila mishale ya adui, mishale ya mauti, mishale ambayo mashetani wameipiga kwako, leo naichomoa hiyo mishale. Mishale ya mauti leo naichomoa. Mishale ya mauti leo naichomoa. Sema jeu. Achia huyo. Piga huyo. Piga mishale. Piga mishale. Kwa nini nataka kumuua huyu mama? Leo namtoa, leo namtoa, leo namtoa, leo namtoa, leo namtoa, leo namtoa, leo namtoa. Piga funguliwa kwa Yesu. Zika kwa chini. Leo unatoka. Leo unatoka. Piga kwa chini kuanzia leo. Majini yamekaa. Piga kama. Achia huyo. Piga kwa haraka. Piga macho. Piga macho. Piga macho. Ziko. Piga macho. Sasa mtu. Chini haraka. Choka haraka. Piga haraka. Mauti, sumu za kichawi, leo nataka mtapike. Tapika mtu. Tapika mtu. Chini. Piga. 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 Piga haraka. Kuna watu walichukua nguo zako wakazificha.
Tuendelea tu kuwa kwenye hali ya maombi, wewe mwingine ambaye bado hujafikiwa.
Leo ninakutoa kule walikokuficha. Na kutoa.
Endelea tu kuwa kwenye hali ya maombi.
Na kutoa. Na kutoa. Na kutoa. Na kutoa. Na kutoa. Piga. Toka.
Endelea tu kuwa kwenye hali ya maombi.
Huyu mama wameshambeba kabisa. Naona kuna jeneza ninaliona kwa mbali, mwacheni. Leo namfufua. Fufua huyo. Funguka. Simu ikakutapika. Simu ikakutapika. Piga. Piga. Piga, chomoka. Piga, chomoka. Chomoka haraka kwa Yesu. Piga kuachiliwa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Tamka leo. Leo unatamka wale waliopanga mpango kuwa maisha yako, leo ninakutoa. Piga mtu huyu kuanzia leo. Tapika uhai wake kuanzia leo. Wakakuachia katika jina la Yesu. Piga uponyaji kuanzia sasa.
Katika jina la Yesu. Usitoke wewe uliyeondoka, simama hapo. Leo ninatamka wale waliopanga vikao kukumaliza, leo ninatamka kila magano waliokufunga nayo, na apisha utawala wa maadui, na apisha laana zote zikakuachie mara katika jina la Yesu. Bwana akutetee, Bwana akutetee. Leta. Huyu hapa bado anamfuatilia. Kwa nini mnafuatilia? Kwa nini mnafuatilia? Sema hapa, kwa nini mnafuatilia? Leo nataka mwachie. 1, 2, 3. Kusanya, kusanya, kusanya haraka, kusanya haraka, kusanya haraka, kusanya haraka, kusanya haraka, kusanya haraka, kusanya haraka. Kusanya kila kitu. Na pisha utawala wenu wote. Na pisha majini yao. Na pisha roho za mauti. Na pisha roho za mauti. Chomoka haraka. Kutoa. Pokea kuachiliwa kuanzia sasa. Na pisha mateso yako yakakuachie. Mara. Akakutoa.
Achia afya yake.
Huyu anataka kumuua. Kwa nini mnataka kumuua? Hizi roho za mauti. Piga! Piga! Katika jina la Yesu. Bwana akuhifadhi. Bwana akupe maisha marefu. Usife ukaone wema wa Bwana katika jina la Yesu. Amen. Turudi kwa mkono wa Bwana. Turudi. Wewe njoo. Wewe njoo. Njoo. Funika macho. Ngoja nitume upepo wa kisulisuli kwenda kung'oa vile vilivyopandwa huko ndani. 1, Usizuie, usizuie. 2, 3. Bwana akupe maisha marefu. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako uliyokuja nayo. Shika sadaka yako. Hebu muinueni. Muinueni. Shika sadaka yako. Niwekee kikapu cha sadaka pale. Mwambie Bwana nisaidie kutoka katika maagano. Unapoweka hiyo sadaka sema maneno hayo. Bwana nisaidie kutoka katika maagano.
Bwana nisaidie kutoka katika maagano haya.
Chukua sadaka yako peleka pale mbele.
Mkono wa Mungu uwe juu yako, mateso yako yakakutapike. Kwa hatua nyingine Bwana ataendelea nayo wiki hii nawe. Kuna mtu namuona hapa anamfuatilia huyu mwanamke. Huyu mtu sijajua ni nani. Kuna mtu leo nataka nimtoe.
Moja, mbili.
Unapoongea unajikunja,
Unajikunja kutoka kwenye miguu, unajikunja kwenye tumbo, unajikunja kwenye kiuno, unajikunja kwenye shingo, unajikunja. Moja, mbili, tatu.
Kusanya, kusanya, kusanya kila kitu, kusanya kila kitu, kusanya kila kitu. Naomba simama nyuma yake.
Kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Moja, mbili, tatu.
Hutaki kutoka? Nataka kasi.
Piga.
Mwachie. Msiba wako usiwepo tena katika jina la Yesu. Funguka. Baba, ninaomba uyabariki matoleo haya watoto wako wametoa. Fuatilia mpango walionao kwa ajili ya semina hii. Watetee, wajalie kibali na neema na maisha marefu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ijumaa kesho kuna kitu nitakwambia. Sisemi, kuna vitu nitaviongea somo la leo, kwa sababu Mungu anataka atuconnect kwenye agano la kweli. Tunakutoa kwenye agano la mateso, tunakuingiza kwenye agano la uzima. Sema amen. Kesho nina somo naliweka kwenye mabracket. Linasema saa ya kuachiliwa. Sema saa ya kuachiliwa. Saa nitakupa ina madakika mangapi? Simama juu. Inua mikono yako juu. Yule mzee nilisema siondoke tuonane na yule mwingine, nataka nikitoka tu tunakaa hapo tuongee kidogo. Funika macho yako. Baba, ninaomba uwabariki watoto wako.
Yes, Lord.
Usiwapungukie wala usiwaache.
Yes, Lord.
Na uaminifu wako Mungu uwe pamoja nao.
Thank you, Lord.
Walinde na mikono ya maadui zao.
Yes, Lord.
Mungu atende muujiza kwako, Mungu afanye upenyo kwako.
Yes, Lord.
Akulinde unapoingia, akulinde unapotoka. Katika jina la Yesu Kristo. Nafunga roho za malipizi kufuatilia maisha ya watu hawa.
Nafunga kila hatari. Nafunga roho za matukio Nafunga roho za mauti.
hatarishi. Ninyi majini mliokusudia kunywa damu wiki hili kwa sababu ya sherehe zenu, napiga madhabahu mlizoandaa.
Sema kwa jina la Yesu, navunja kila madhabahu ambazo wachawi wameandaa kutoa makafara. Leo napasua madhabahu zao. Leo napasua madhabahu zao. Pasua madhabahu kwa jina la Yesu. Napasua madhabahu zao. Kila madhabahu za wachawi, makafara waliopanga kutoa wikini, napiga makafara yao, napiga madhabahu zao. Pasua kwa nguvu zote, vipa madhabahu zao, teketeza kwa moto zile madhabahu. Tunafunga makafara yote, tunafunga kila madhabahu zao, tunapiga sambaratisha, ng'oa mashara yao, ng'oa madhabahu zao, piga sambaratisha
katika jina la Yesu. Amen. Baba, wape ulinzi na utetezi, asife hata mmoja. Wajalie maisha marefu katika nchi ya walio hai. Katika jina la Yesu wote tuseme amen. Bwana akulinde uingiapo, akulinde unapotoka. Kesho tena usikose, tunaenda kipengele kingine. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mpigie Bwana makofi tena ya shukrani. Haleluya! Sema tutatoka. Watake wasitake, natoka. Sema natoka. Kuzimu isikie natoka. Naendea haki zangu. Mungu akubariki sana. Kesho unajua ni nini? Sema mapumziko. Sema mapumziko. Kesho hakuna kazi. Fanya shughuli zako za shughuli mapema, mfanya biashara wahi. Mfanya kazi kesho unajua umepumzika, fua nguo zako, weka chumba chako vizuri, mazingira ya nyumba yako mapema. Mwambie jirani mapema. Kesho rei unaunganisha vyombo mapema, kina Jubilee waanze kuimba mapema, Mama Jeremy Perez mapema. Ukisikia tu wimbo mapema, mwenzangu weka sendozi yako, teremka. Mwambie jirani saa ya ukombozi ndio hiyo. Kina mama mnaovumilia kila siku, Mungu awabariki sana, sio bure. Yaani vyakula unavyoacha kupika mapema, ulipika mapema, Mungu akutie nguvu, nenda na amani. Kina baba najua Mungu atawaspea tu kuwavumilia. Amani itashuka kwenye nyumba kwa sababu ni ukombozi wa mji wetu wa Kilungule na Kimara na Dar es Salaam na mikoa yote. Maana hapa tuko makabila yote. Mungu awabariki sana vijana wenye nguvu, tulete viti mbele. Nenda na amani ya Bwana na damu ya Yesu Kristo ifunike mikono yako. Salimiana na watu njiani ukiwa umefunika kiganja kwa damu ya Yesu. Usisahau, funika miguu yako kwa damu ya Yesu. Yule ambaye mchungaji amesema.